Nikurudishe nyuma kidogo. Hapa nyuma iliibuka challenge ya wasanii wetu bwana kukaa kwenye private jet, si ndio?
Yeah.
Na zikawa zinachukuliwa picha tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti, wengine wa West huko Nigeria, wakina Davido private jet zao, kina Burna Boy, wakina Wizkid, lakini pia akachukuliwa Diamond kutokea hapa, namna ambavyo akisafiri na crew yake kwenye private jet. Private jet space ni kubwa.
Sure, yeah.
Umeelewa vizuri mzee wa fact? Lakini ikachukuliwa private jet sio kwa ubaya, kwa namna ambavyo walichukua wao pia video wakaposti kwenye Instagram za hao wasanii.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Ambapo alikuwepo Harmonize, alikuwepo Marioo, alikuwepo Meja Kunta.
Meja Kunta.
Ile private Mwijaku pia.
Mwijaku.
Ile private jet ilionekana ni ndogo kiasi cha kwamba wale wasanii hawakufit vizuri kwa hadhi alionayo Marioo, kwa hadhi alionayo Harmonize. Kwa private jet ile mashabiki wao wakasema sio hadhi yao. Lakini pia private jet ile haikuwa imewashwa kwa sababu ndani palikuwa giza. Kwa maana ulikuwa ni mwanga wa simu ndio unatumika kushoot.
Exactly.
Lakini hivi karibuni imeonekana kumbe ni video ya wimbo. Wewe unadhani hii kwa style hii kweli showbiz tutapata kwamba kumbe tukienda kupiga picha kwenye hizi private jet ni kwa video tu, kumbe sio safari?
Nikiwaambia watu na nikiongea kwamba Harmonize bado hana hela ya kufanya mashindano na Diamond. Yaani misuli ya Harmonize kifedha kucompete na Diamond bado watu hawanielewi.
Mzee wa fact, Harmonize kanunua Defender.
Shekhe, Defender ni milioni ngapi? 300, 400.
GX zile pale Land Cruiser.
Vile vigari vidogo vya milioni 200, 150.
Sio kweli bwana mzee.
I'm telling you, Harmonize hana gari ya kuzidi milioni 500.
Range ile.
Hana gari ya kuzidi milioni 500 Konde Boy, hana. Zile gari zote ni 400, 300, 200, 250. I'm telling you, Harmonize hana gari ya kuzidi milioni 500, hana.
Konde Village je?
Unazungumzia ile village? Si ndio hiyo kila kitu amefanya humo humo.
Kodi anayolipa pale.
Sasa that's ndio maana ameamua kufanya studio pale pale, pale pale imekuwa ni ofisi, pale pale imekuwa ni nyumba ya kulala. Hiyo inakuonyesha kwamba ubavu wa kuchukua ofisi tofauti tofauti hana. Tunarudi kwenye private jet.
Ndio.
Mimi huwa nasema Harmonize ubavu wa kubishana na Diamond hana kifedha. Kufanya yale ambayo Diamond anayafanya Konde hana, watu wanabisha. Huu ni uthibitisho tosha. Mwanzo nilisema kwamba kuna clip moja nilirekodi, nikasema ile private jet Harmonize hakuondoka nayo kuelekea kule alikokuwa anakuelekea. Alipanda Aviator ile ile aliyoipanda mwanzo.
Na maneno yalikuwa kwa style hiyo.
Yes, niliyazungumza haya maneno lakini watu wakaja kucomment vile wanavyojisikia. Sasa hii video iliyotoka inakuonyesha kilichowapeleka pale ni kushoot music video. It was Sio safari.
Sio safari.
Na nitakuthibitishia kwamba kwa nini kilichompeleka Konde Boy pale kwenye ile private jet ilikuwa ni kushoot music video, na baada ya kumaliza pale wakafunga safari kwa kutumia Aviator, sio tena private jet. Ukiangalia wakati anakaa mle ndani ya ndege Konde, ndani ya ile private jet kulikuwa giza.
Ndio.
Kulikuwa giza, sio ndege kwamba haijawashwa taa. Kulikuwa giza kwa sababu ndege ilikuwa imezimwa.
Mzee wa fact.
Sisi Uber tumesha shoot kwenye ndege tu, we know.
Ndio.
So umeelewa?
Ndio.
Kwa hiki ninachokizungumza nakijua.
Na wewe ni nguli wa hizi shughuli.
Mimi nimeshapanda sana hivi vitu.
Ndio.
Shehe, haiwezi kuruka private jet taa zikiwa zimezimwa.
Sasa mtaonana vipi?
Mtaonana vipi hizo video mtarekodi vipi? Na ndio maana ile private jet unaona walijirekodi taa zikiwa zimezimwa kwa sababu private jet ilikuwa imezimwa. Wao waliitumia kwa ajili ya kushoot music video tu.
Kwa maana hiyo mzee wa fact, huenda ile ni private jet ya mtu hapa hapa Tanzania. Ila wao wakafika wakaomba, kushoot, wakalipa kiasi cha pesa,
wakalipa kidogo, wakashuti. Walivyomaliza kushuti wakaiacha pale pale, wakaenda kupanda Aviator. Trust me, believe me ninachokuambia mimi Mr. Pimbi. Wewe umeona video za Konde akijirekodi akiwa angani? Video za Konde akiwa kwenye ile private jet?
Hapana, video ilionekana ni Konde alikuwa anakunja nne, lakini kwa shida, nafasi ilikuwa ndogo.
Aviator. Aviator sasa hii.
Na maneno ndio yakaja hivyo.
Hiyo Aviator sasa.
Yaani baada ya kushuti music video ile ndo wakatoka kaenda kwenye aviator, wakapanda aviator wakaruka fyu.
Hivi kwa utaalamu wako, mzee wa fact, we ni bingwa hizi shughuli. Unadhani kuchukua private jet kama ile kutokea labda hapa Dar es Salaam mpaka Zanzibar inagharimu kiasi gani?
Ile ni fedha nyingi sana. To be honest, niwe muwazi.
Ndio.
Sijapata exactly bei yake ni ipi. Lakini sisi tuliwahi kupanda tukiwa tuna shoot Huba.
Ndio.
Na bosi wetu alikodi kabisa private jet.
Ndio.
Tukapanda. Lakini sikuuliza bei yake. Kwa hiyo hapa siwezi kuzungumza ukweli.
Lakini inaweza ikarange kwenye milioni 3 4.
Ah, no, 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 ndogo sana.
Milioni 3 4 ndogo.
Ndogo sana.
Milioni 7.
Maybe above that.
7, 8, 9, 10.
Yes.
Hapo ni Zanzibar tu. Hiyo kwenda.
Yaani hiyo kwenda tu.
Na kurudi 7.
Bado ni ndogo, milioni 7.
Kwa maana tuweke basi milioni 20 kwenda 10 kurudi 10.
Approximate.
Sio mchezo.
Sio jambo jepesi, sio jambo dogo.
Kwa maana tunavyoona kumbe vile Diamond ametoka nayo hapa mpaka labda London.
London. London, Marekani.
Anarudi tena Marekani.
Marekani, London.
Scotland.
Scotland. Alafu Scotland anarudi Paris.
Paris.
Paris TZ. Sio mchezo shekhe. Mumheshimu Diamond.
Pesa ni nyingi kwa
Mumheshimu Diamond, ndio msanii pekee Afrika Mashariki anaweza kupanda private jet. Msanii pekee yake Afrika Mashariki. Katoka hapa Tanzania Diamond private jet mpaka London. London Scotland. Scotland Marekani. Marekani akarudi London private jet. Akatoka London Paris Ufaransa private jet. Paris Ufaransa akarudi Tanzania private jet.
Nikimnukuu rais wa heshima wa klabu ya Simba aliwahi kusema sio kwamba anashindwa kumiliki private jet.
Ni maisha.
Huyu bwana Mohamed Dewji. Watu wenzangu wa soka wananielewa. Ila gharama.
Yes.
Ndege kutoka chini kwenda juu tu inagharimu milioni 8. Alinukuliwa akisema hivyo.
Umeona.
Akasema mimi private jet hapana. Sio kwamba sina uwezo wa kumiliki, lakini gharama.
So ni yeye. Lakini kwa wasanii private jet ni muhimu kwa sababu ya kukuza brand zao.
Kabisa.
Sababu hata mfanyabiashara anapokuja anajua kabisa kwamba huyu lazima apande private jet na isiwe ndogo, iwe kubwa ambayo itamtosha yeye pamoja na timu yake, watu wake wa bendi na nini atakaosafiri nao, timu yake. Kwa hiyo wanapokuja wanakuja kwa heshima kubwa sana. Ni tofauti na mimi na wewe ambao tunaitwa Marekani alafu tunapanda ndege ya abiria. Konde naye anapanda ndege ya abiria na mimi napanda ndege ya abiria, afu unataka ulipwe sawa na Diamond. Haiwezi kuwa. Na tofauti ya Diamond na Harmonize kwenye malipo iko hivi, na watu wanapaswa kuelewa
kwamba hawa hawalipwi sawa.
Hawalipwi, yani Konde hata nusu ya Diamond afiki. Malipo ya anayolipwa Diamond, Harmonize hata nusu yake alipwi.
Sio mchezo.
Sasa my friend, hebu calculate Tanzania mtu amechukua private jet mpaka London, England.
Ni mbali.
Ametoka England Scotland. Katoka Scotland kaenda Marekani. Marekani akarudi London, London Paris, Paris akarudi Tanzania. Ni kiasi gani cha fedha ametumia? A lot of money. Hivyo ni vitu ambavyo Harmonize hata kwenda tu hapo Burundi hawezi kutumia private jet.
Hiyo Burundi ni hapa hapa Afrika Mashariki.
Hapa hapa hawezi kwenda. Diamond anaruka masafa marefu.
Pesa yake pia ni nyingi kwa sababu kadri inavyoenda mbali na ndio pesa inakuwa kubwa.
Na pesa inaongezeka zaidi, maradufu zaidi. So life ya Diamond is very expensive. Hakuna msanii hapa Afrika Mashariki. Mimi nataka nikwambie.
Ndio.
Yaani wajiunge wanamuziki wote Afrika Mashariki. Hawawezi kushindana na Diamond. Vipato vyao, pesa walizonazo. Wajiunge, waishi maisha ya Diamond. Hawawezi kukushindana na Diamond.
Wote.
Wasanii wote wa Afrika Mashariki unaojua wewe. Wakusanye pesa zao, wamkabidhi mtu mmoja kwamba bana iga maisha ya Diamond, hakuna anayeweza kuiga. Pesa zitaisha na wataishia njiani.
Kwa maana cha mwisho sasa cha kumshauri kijana wako, mdogo wako, wewe ukiwa kama nguli kwenye hii tasnia, Harmonize, ni nini afanye kuelekea hiyo show yake ya Disemba ya London?
Anatakiwa kubadilika, abadilishe system ya maisha, akubali kuumia ili kupata kile kilicho bora. Kukubali kuumia manake leo umia, Panda private jet, nenda pata faida kidogo, rudi panda private jet. Yule aliyekuita kaona umepanda private jet, kesho ukikaa naye unaambia mimi maisha yangu umeona ni ya private jet. Sababu huwezi kumwambia mtu mimi napanda private jet, haja kuona ukipanda private jet kwenye show zingine, haja kuona kwenye event nyingine ukipanda private jet, hawezi kukuelewa.
Kabisa.
Yes. So Harmonize anatakiwa aanze sasa saa hizi kutumia private jet, asafiri katika safari zake za kawaida kwa private jet. Mteja anapokuja sasa na yeye anaelewa kabisa kwamba huyu aisha kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo akija anakuja amejipanga vizuri, na ukimwambia bei hawezi kupinga.